Huku.
Tafukuza mmoja mmoja.
Ngoja, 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 ngoja kidogo. Kaka okidwa no luong nyingi e social media. Please anbe waketho nyinga please. Humble request. Shem Kamikuna. Guys, this man, let me just show his comment. It has been filtered. Shem Kamikuna, you stole money from a man that sold me land, 25 acres. Shem Kamikuna, you went into that man's account. You are my employee. Anasema hapa ameandika kwamba ya kwamba venye utaki jina yako itajwe social media, please abe weketho nyinga, usiharibu jina yangu. Humble request. I will not stop mentioning your name, Shem Kamikuna. You are my employee. You are working for me. I was paying you 10,000 each month. Sawa, was it 8,000? Yes, ulikuwa unaishi kwa village. You are looking after goats, my goats, and looking after my farm with other employees. Ulienda kwa account ya mtu ukaiba 350,000, or was it more? You went and you created, guys, Shem Kamikuna Apio is a con and a thief. You created a fake nini, Safaricom M-Pesa with that old man's name.
Tap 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 tap.
Ukaanza kutransfer pesa from his bank account to that M-Pesa. You stole that man's money. Nilipata polisi. I told you when I heard about the news, I told you I will arrest you. Shem, did I not arrest you? Did you not stay in prison for a while? You're now coming here saying nisikuharibu jina. I will talk about you until that money is paid in full.
Tap tap.
I will talk about you, Shem Kamikuna. You are my employee. You stole from me. You stole from one of my sellers. I will make you famous for being a fucking thief. How about that? Toka hapa jinga wewe. Tuendelee.
Tanzania wanaitaga chawa, mtu kama vile Nyakoo akiwa na wafuasi wake.
How dare you steal from old people in the village and then you come here, oh, kama utaki jina yako itajwe. Nilikwambia kwamba sitaki jina yangu itajwe. Nilikwambia. Nilitoa, nakumbuka hao ma CS marafiki zangu walikuja walikuokota kama gunia. Walikuokota kama gunia. Guys, I no longer pay people 8,000. Shem knows I now employ even more people. I pay the least person earns 10,000, the lowest paid. And my highest paid person earns 30,000. Okay? So I don't pay people 8K anymore. Hiyo ilikuwa kitambo. Na anakuja hapa ananiambia ujinga. Shem. Shem, you know exactly what you did. And if you joke, the police will come for your ass again. You know they're all my friends. Oh, the raise. Anasema 30K you wish. Yes, the raise. Ask my head teachers. Wanakula pesa ngapi kwa shule zangu? Kwenda huko mjinga. All right, let's continue, guys. Let's continue. Boscan, back to Boscan. Ongeeni, guests.
Nasema hivi, Tanzania tunasemaga tuna neno moja tunaita chawa.
Ongeeni.
Kama wewe Lady Jacqueline, sisi ndo machawa zako, yaani sisi ndo machawa wa Lady Jacqueline. Umeona eh? Sasa machawa wana tabia moja ya kuhamahama nyumba, si umenielewa?
Yeah.
Leo wako huku wameona kumewaka, kuko uhai, kuna moto, kuna viewers wengi, wataenda kule. Kesho wakiona kule bosi kafulia, watahama, wataenda sehemu nyingine. Ndio bosi kana anachokifanya ni chawa,
Exactly,
Boscan,
ameenda pale kunyonya damu, eh?
exactly Contrida.
Yeah.
Exactly juu I can remember, unajua mi sitaki nidanganya, hata kuna mwingine hapo hivo, sitaki kumention jina yake. Mimi before account yangu ibaniwe from going live, I had a lot of viewers sana. And that one person alikuwa anakuja live yangu kila time, mpaka siku ingine Choku amekuja live yangu, wakatukanana na Choku, wakaletana juu na Choku, alikuwa anakuja daily. The moment nini yangu ilianza kukua irrelevant, hivyo ndo venye huyu msali nitokanga mpaka siku hizi ni kama ni juangi.
Yes. Yes.
Ni kama siku hizi na huko kwa Nyako. Nyako anafunguanga live hivi endo namba moja. Anafungua hivi endo namba moja. Na Nyako atakuwa irrelevant, trust me you guys, hakuna kitu aishi, vitu zinaisha. But atarudi huku huku.
Watakosana sura, watakosana soon soon, watakosana.
Huku huku kwa Lady Jacqueline, wekeni macho.
Ngoja, ngoja, ngoja. Delila unasema Beth Vaga. Guys, I'm only picking comments of people that I know. Delila, what are you saying? Come on.
What did Beth Vaga write? I'm only picking comments of people I know. Sitaki ujinga, mimi sitakangi kupimwa.
Ati Peter huyo. Mi sijataja jina ya mtu. Ati Peter huyo.
Goja, let me look for what Beth Vaga wrote because I want to know what Delilah is responding to. Sitakangi ujinga mimi. I don't like ujinga.
Akisema ni Peter unajua.
All right. Nani uliandika nini Beth Vaga? Anasema 5 days to go hata ni mi na waroga. Beth Vaga amesema 5 days to go hata mi na waroga. Alafu Delilah akarespond ya kwamba what? Beth, hiyo kuturoga ikurudie wewe mwenyewe. Let it come back to you 10 times. Let it come back to you 10 times.
Anayeloga atangazagi bwana, you guys.
Okay?
Mtu anayeloga analogaga kimya kimya. Mchawi akutangazia umelogwa, anakuloga. Akikutangazia amekuloga, dawa haifanyi kazi.
Hizo urogi zake hazitafanya kazi haswa, hazitafanya kazi.
Dawa haifanyi kazi. Unamtangaza mtu unaenda kumloga.
They will never work. Okay? We are good people. We help people. We are working hard in society. We are helping everybody. My dear, we are safe. We are protected by our good karma. What protects us, even without religion, what protects us is our good karma. The good that we sow into the world, that is what is protecting us.
Hi, Lady Jacqueline.
Yes, Boscan, if you live to be my age, then you start
Jofu.
God Rida sasa.
talking. Then you are some wise man.
Eh, poa.
Saizi
Iketi ya.
Hi, Joffrey.
unafunza kila mtu ya kwamba oh, I'm
Always good.
Hi,
Hi, Joffrey.
safe.
sasa Chichi.
Are you good, darling?
I'm
Okay, where is
I miss you,
good.
Pumpkin?
baby.
Pumpkin hayuko guest.
Ready.
Pumpkin hawezi kuja hapa. Huyo, that one is a nobody, full of lies.
Ah,
Hata
Lady Jacqueline.
Lady Jacqueline na wewe wachana maneno ya comments na nini na wewe.
yes.
Wachana comment.
Lady Jacqueline ni mwalimu, lazima asome comment zote moja baada ya moja.
Wachana hizo comment.
Lady Jacqueline anasomaga comment zote.
Joffrey.
And I've actually told Leon Hart about this before.
Joffrey.
Leon only comes when there is drama.
Kuna kitu mimi kimenileta hapa Kodrida, nimesikia mkiongelea
Leon, go join Boscan, mwende mfanye
Eh,
Boscan.
kamkunji, mfundishe
Yaani kitu imenileta hapa ni huyo
eh.
wamama wadogo.
Boscan.
Ngoja Geoffrey ili usikike vizuri.
Toka hapa Leon.
Lady Jacqueline, hebu mpe nafasi Geoffrey. Geoffrey, ongea.
Ngoja.
I just don't care.
Kitu imenileta hapa ni huyo Boscan. I hate that man.
Thank you.
Like a
Woohoo!
Woo!
stupid. I hate that stupid man.
Oh, gosh.
Like mjinga namchukia. Mara amekuja kwani asipea advice wa Tanzania?
Oh.
Amekuja kupea wa Kenya.
Yeah.
Asante.
Kwani Wakenya wana akili?
Asante.
Yeah.
I hate that stupid man.
Kwa nini achukue wamama wa Tanzania waweke pamoja awafunze?
Awapea advice. Amekuja kuambia Wakenya advice. Wakenya nyi wamama mmelalia wapi? At Boscan, Boscan, Boscan.
Ati mpaka Boscan anachoma wa Kenya.
Are you nonsense? Who is Boscan? Nonsense. Huyo kijana anawadanganya nyi Wakenya, mnajipoteza maisha yenu. Kuna vile vitu, by the way, I have a stress a lot of Kenyans, but kuna vile nimekuja hapa.
Ati pombe sio supu.
Huyo Boscan achunge, achunge.
Achunge Boscan, chunga, tutafanya kazi yako.
Wait next. Ni ile tu
Kwanza
Ulikuwa
achunge.
kajichubua mpaka kero,
unadhani adui yetu ni Nyako? No, you are wrong.
Wacha niwaambie ukweli.
kajichubua mpaka kero, amekuwa kinyaa, kawa
We now make you
Nani, hata
kinyaa.
our enemy,
Joffrey,
usiongelee
Boscan.
Joffrey, Joffrey.
Lady Jacqueline, unajua tumetoka from Facebook, tumetoka kina yako, tumetoka wewe, tumetoka watu wengi from Facebook, unakumbuka?
Hey. Ajui ya kwamba tumejuana kwa miaka mingi, anakuja saizi
Yeah, tumepigana vita kutoka huko
Nasiki
anajifanya ati Joffrey, Joffrey, tumetoka mbali, tumetoka mbali sana.
like yeah, mbali like 4 years ago, alafu tunakuja hapa TikTok
Alafu yeye ndiye anakuja anajifanya yeye ndiye anajua kututatua.
ajui hawa watu wa Facebook wanapigana wanarudiana. Huyu Boscan atajipata
Tulianza kupigana Facebook, Joffrey, si ndio?
huyu ajui watu vile wamesaidiana from Facebook, so it's like
Kot,
Hatuelewi.
nonsense.
Aende kaende, mjinga yeye.
Kotrida unasema ameolewa huko Ulaya. Kotrida unasema ameolewa.
Huyo ni wa kwetu bwana, ni mboga yule.
Nani si ameolewa na huyo mwanamke yawa, kwani hamjui?
Hana mwanamke nani Geoffrey? Huyo mwanamke ni Boshen,
Najua ni LGBTQ but hataki kusema because ni Muislamu ndio ana
ni Boshen.
Oh, mwanamke Muislamu LGBTQ ndiye amemuoa, ndio sababu ako hapa anapiga domo,
Ah, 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 ah.
ni boss,
kwa sababu hapati
Hakuna huyo
boss
kura,
mwanamke
nyinyi
hapati kura.
Lady Jacqueline.
hamjui.
Huyo mwanamke kamuoa kama Boshen, kamuoa kama Boshen.
Jack, nisikiliza na wewe uambiwe.
Tena sio kumuoa, ni ile kusogeza kama Boshen.
Lakini yeye ni wa kwetu.
Kumpea makaratasi, si unajua lazima akuwe na document.
Mtu kajichubua mpaka ukichaa. Yaani
He need the documents. Hata hawajakaa na yeye 3 years, lazima amalize 4 years ndio wa divorce.
He, kwa hivyo hajapata document, hajapata paper, hajapata.
Ako na umri fisted ya 3 years ama 2 years every year.
Aha.
Ara,
Anaishi Germany. Geoffrey anaishi Germany.
nitakwambia pale anakaa, tulia.
Ah, utaniambia. Nataka nijue anaishi wapi.
Hao watu ukitaka uhangaishe, unaona vile nani ajulikani chochote, so hivyo ndio inatakiwa.
Jinga yeye.
Alafu naona
Amejichubua mpaka kinyaa.
Kuna mtu ananiambia pia anafanya kazi ya uganga, anafanya kazi ya uganga huko UK, anafanya kazi ya uganga.
Jamani nyinyi guys, yana kazi mtu mrembo vile anafanya kazi ya uganga imetokea wapi jamani?
ndio nashindwa,
Hata kutawaza jui.
Asante Cotrida,
waganga wanakuanga warembo hivyo.
Hata kutawaza jui.
asante Contrida, yule ni mrembo
Ah,
Coordinator my dear, wacha
yule.
ananuka mkorogo, kupishana naye ananuka mkorogo, mkorogo unanuka mpaka
ninakunywa bia baridi hapa.
Anatumia mkorogo, ile sura si yake, ile rangi si yake.
barabarani. Sio weupe wake, ni mkorogo, anajibreach.
Eh,
Ehe, haujui
Kumanyoka ni Geoffrey, malizana kesi ya kwanza.
old man.
Let me tell you, my darling, my lawyer is so very perfect than your lawyers.
ni breach, ni breach, ananuka mkorogo.
Wacha sasa niambie watu wako hapa.
Wacha Geoffrey aongee.
God reader, mtu yote anijaribu.
Mm-mm.
My lawyer is very 100 sure.
Mhm,
Unaweza shindwa kesi kotini, nothing you can tell me.
mhm,
Mi ni mtu mjinga but I know what I'm doing.
mhm,
Yeah.
Sikutafuta lawyer.
Ah, Geoffrey nakupenda tu.
Lawyer wangu nilitafutiwa na serikali ya Ujerumani.
mhm.
Kwanza vile nilifika hapa, I was like sijui malawyer, nilikuwa nafikiria hivi na hivi.
Mike anasema muadi.
So kama si NGO,
Hapana, sitaki mtu hapa.
Mike anasema
kama si NGOs of gay, so I expect LGBTQ so much because I'm LGBTQ.
Chichi, nyamaza. Mhm, mhm,
So walinitafutia wakaniambia, "Geoffrey, you need to take this perfect lawyer to fight about you."
mhm,
Huyu lawyer wangu tukaenda sasa tukakuwa like tuna date.
mhm,
Ule lawyer akaenda akanipenda. Lawyer akanipea makaratasi.
mhm, mhm,
Lawyer saa hii tukaenda tukaachana. But lawyer akaniambia tusiwahi divorce, nikae tu kando na yeye akae kando.
mhm, mhm.
So my lawyer is perfect. He can't divorce me. I love him. It's my best friend.
ha, hata mi nampenda huyo loya wako.
Hey, huyo kama sio huyo my dear, tunaenda kotini, kumbe anaendelea kuniangalia vile natembea.
Mhm.
I love that.
Hata mimi huyo loya wako nampenda, nampenda huyo loya wako.
Hata mimi namtaka Geoffrey to share tafadhali. Ngoja, mtu anasema Quran is powerful.
Ah, wacha nao.
Guys, the Quran may be powerful, but I don't think the Quran should be used kwa uchawi.
Geoffrey, Geoffrey,
Venye huyu jamaa alitumia hiyo masomo zake
Yeah.
nipe connection baby, nipe connection
ilikuwa uchawi, na nyinyi nyote mnaelewa Kenya alifanya ni uchawi.
Ah, nani tena connection?
darling,
Hata sahii kuna kijana analia.
Boscan ni mchawi,
Hey.
nipe connection baby,
mchawi Boscan,
nataka kufanya umalaya.
Jacqueline, usimpe cheo, sio mchawi yule, hana uchawi, unampa cheo, sio uchawi, usimpe cheo, sio
Alafu na nyinyi wacha niwaulize watu mko hapa. Nyinyi hamuoni watu walienda majuu ni malaya tu.
Boscan mchawi.
mchawi.
Watu walikuja majuu ni watu wenye wako normal. Ni malaya, hakuna mtu ameenda majuu wako normal.
Sawa Geoffrey, nipe connection baby, nipe connection.
Geoffrey, Geoffrey,
Nataka kuwa malaya.
Ngoja
Geoffrey,
Mtafute Geoffrey inbox.
jamaa hapa alinijua. Ah, hey.
Ruiz, mtafute Geoffrey
Eh, Ruiz,
Geoffrey, I'm in love with my
inbox.
Ah,
Ruiz, Ruiz, nitakwambia my dear, huyo
lawyer.
yes.
lawyer nitakwambia siri yake. Wacha naenda huko soon na wamulikia live.
Umtafute nani DM
Eh,
Okay,
atakusaidia.
Ruiz, Ruiz, wacha nikwambie, uliza akina Kevo.
Geoffrey, I'll DM you ni tuongee vizuri.
Mi nilikuwa mtu mgani Mombasa?
Mm-hmm.
Nilikuwa takataka.
I know baby, I know.
Ni kweli, ni kweli kabisa,
Uliza akina
From the start, yeah, I
ni kweli
Kevin.
know.
kabisa. Lady
I was like
It's okay.
Jacqueline, namjua Geoffrey akiwa nani, alikuwa hata
It's okay, man.
mi watu hawako wananipenda because I was poor.
imagine kabisa.
Aha, aha.
Ni kweli kabisa, very true.
Geoffrey, I
Anaongea
But now nala
understand baby.
ukweli kabisa,
nyumba
Chill, relax,
anaongea ukweli.
sahii, Lady Jacqueline, my house
relax.
Momo wa
nikitaka kuiuza naiuza 9 point something million M.
Oh wow.
Hey, Geoffrey,
Nikiwa Fiscon.
Uh-huh.
Geoffrey, watu walikuwa
So watu
tupe connection
wanamdharau
walinidharau.
baby.
Geoffrey, watu walikuwa wanamdharau Geoffrey, walikuwa wanamdharau sana Geoffrey.
I was living poor.
He was very poor. Alikuwa anateseka hata
I was
I know, I know.
chakula hapati.
They normally use it for uchawi sometimes because of
Hmm?
Ni ile tu sitaki kuambia watu I was going through.
some raka. Guys, my daughter is a Muslim.
Lakini Geoffrey, Geoffrey,
I don't think she'd agree with that.
Geoffrey, waambie hata food ulikuwa unakosa, hata food ulikuwa unakosa Geoffrey, waambie ulikuwa
I'll DM you tuongee. Yeah.
Mi nilikuwa nauza mchicha, hata saa zingine asiendi Bombolulu, watu wanapita au NGO wananiambia gai aka kakijana sikaenda shule.
unakosa. Hmm? Imagine, imagine.
I was.
Geoffrey.